Leo nataka nikwambie kwamba kwa kila tatizo unaloliona limetokea kwenye maisha yako, Mungu anakuwa anahitaji kupitia lile tatizo akutengenezee ufahamu mpya, akupe maamuzi mapya, akupe nguvu mpya, akupe ushindi mpya, lakini pia akufanye mtu bora zaidi ya pale ulipo. Kuishi maisha ambayo haufanyi chochote, haupitii changamoto, haupitii vikwazo, haupitii vizuizi, haupitii purukushani, maisha yale yanaboa kwa sababu hauwezi ukawa mbunifu, hauwezi ukafika popote na hauwezi ukapiga hatua kwenye maisha. Leo uko hauna stress kwenye maisha, anza kuombea changamoto zitokee ili ukue zaidi na kupanuka zaidi. Matatizo hapa duniani ya aina mbalimbali yasingetokea, ya maana vile vitu tunavyoviona kwenye ulimwengu wa mwili tusingekuwa navyo. Uchumi unaoona unakuwa, magari unayoyaona yametokea, biashara unazoziona zimetokea, majengo unayoyaona ni kwa sababu ya kutatua matatizo ya mwanadamu ambayo yamekuwa yakimkabili. Hivyo Mungu huwapa watu ufahamu na ubunifu ili waweze kugundua. Nataka nikuulize hivi kwamba wewe kwa changamoto hii unayopitia ni mambo gani ambayo unaweza kuyatoa yawe ni suluhu hata kwa watu wengine? Leo nataka nikwambie kwamba kwa kila tatizo ulilonalo limebeba faida, limebeba fursa, limebeba matokeo, limebeba majibu ya changamoto zinazowaumiza hata watu wengine. Wewe una uwezo wa kuwa ni chachu na suluhu la matatizo ya watu wengine. Wewe una uwezo wa kuwa kioo na njia kwa watu wengine. Wewe una uwezo wa kuwa ni chanzo cha furaha kwa watu wengine. Pale unapokubali tatizo unalopitia liwe ni somo la kukuinua, kukufanya mtu bora, kukuimarisha ili uje upate majawabu ambayo yatabadili historia ya maisha yako. Kwa kila tatizo limebeba mafanikio, kwa kila changamoto imebeba baraka, kwa kila vikwazo vimebeba utukufu wa Mungu. Leo usiogope. Inawezekana kuna waziri mkuu kupitia changamoto yako. Inawezekana kuna pesa nyingi kupitia changamoto yako. Inawezekana kuna faida kubwa kupitia vikwazo unavyopitia. Yusufu kupitia changamoto yake ya kuingia gerezani ilikuja kumfanya waziri mkuu. Kupitia tatizo la njaa la Misri ikawa ni fursa kwake. Leo nataka nikwambie, maisha yako hayawezi yakabaki kama yalivyokuwa. Matatizo hayo unayopitia ukiyafanya kama ni fursa kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.